Nikukaribishe sana mwanamichezo wa Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zimezidi kujitokeza katika uga wa kimichezo, lakini kubwa zaidi la kuangazia Wizara ya Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo hapa nchini imeweza kuteua kamati ya hamasa kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea michuano ya AFCON ambayo inatarajia kutimua vumbi Januari 13 ambapo ndipo itaanza rasmi. Na tunaenda kugusia kidogo ratiba ya Taifa Stars ambapo leo taarifa rasmi imetoka ya mchezo wa kirafiki ambao utachezwa kwa ajili ikiwa ni sehemu ya kujipima kwa kikosi cha timu ya Taifa Stars ambacho kitacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Nipo hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tunaungana naye kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki kinachoendelea ambapo kimeibua hoja nyingi kwa wadau wengi kwelikweli wa soka, wengine wakihoji imekuwaje. Sasa nipo hapa na mchambuzi wangu kuweza kuzungumza kinaga ubaga. Benedicto, nafikiri uko vizuri na mambo yako fresh.
Ya, mambo yako vizuri.
Naam.
Yako vizuri na kama kawaida shughuli zinaendelea.
Okay.
Mtaji namba moja upo.
Afya.
Afya ya mtaji namba moja ndo afya.
Naam, na inaonekana miongoni mwa watu ambao walikuwa na doubt hivi na wewe kuhusiana na kamati iliyo.
Jambo likishafanyika, lishafanyika na siku zote kwenye kukiwa na kundi la watu wa kuanzia watatu kuendelea.
Naam.
Sio kwamba kila mtu ataridhika na kila jambo linalokuwa linatokea kwenye wale watatu.
Naam.
Kwa hiyo kama Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 60 ya maana yake ni kwamba sio wote milioni 60 watakubaliana nalo.
Yes.
Kuna wengine watadoubt, kuna wengine
Lakini kuna ile tunasema average, wastani wa kusema kwamba at least hawa yani ule uwiano wa wengi kukubaliana nao kulingana
na aina ya watu ya bahati mbaya sio watu fanyi tathmini ya, na bahati mbaya watu ambao wanafanya hivi vitu wanatoa jambo lao kwenda kwa umma, huwa hawaji na tathmini kwamba wamepokea hili,
ya watu, na ile watu wengi kukataa. wametumia kigezo gani, kwa nini.
Kilichofanyika kishafanyika na kinachosubiriwa ni kuona sasa kamati yenyewe na nasikia kesho kutwa inakutana kwa ajili ya kuja kutoa mpango kazi. Sasa wao wanakwenda kufanya kitu gani kwa maisha, kwa sababu michuano haichezi Tanzania. Sasa wao watakwenda kuhamasisha kitu gani? Labda kuhamasisha Watanzania waende wakacheze, waende wakaishabikie timu kule Ivory Coast, au watu wajitokeze vibanda umiza, waende wakaangalie, yani kila mechi wao wanaenda kuitazama Taifa Stars.
Naam. Hebu tumpitishe mtazamaji kwa hawa watu ambao tunawazungumzia ambao wao wameteuliwa au wamechaguliwa kwa wajumbe wa kamati ya hamasa kwa upande wa timu ya taifa Taifa Stars. Lakini yameorodheshwa majina 19 ya watu ambao watakuwa upande wa hamasa kuelekea michezo hii ya Taifa Stars huko nchini Ivory Coast ambayo itatimua vumbi tarehe zijazo hapo mbele. Bana, ni baadhi ya watu wameteuliwa, lakini akiwemo na Theobald Sabi ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii. Patrick Kahemera makamu mwenyekiti wa kamati hii. Neema Msita katibu wa kamati hii. Lakini Beatrice Singano ni mjumbe, Michael Nchimbi mjumbe, Jemedari Saidi mjumbe, Nick Leonard yeye maarufu kama Bongozozo ni mjumbe, Hamisi Ali mjumbe, Christina Mosha ni mjumbe, lakini namba 10 ni Mhandisi Hersi Said mjumbe, Salum Abdalla Try Again mjumbe, Paul Makanza ni mjumbe, Mohamed Soroka ni mjumbe pia, Hassan Mohamed Laza ni mjumbe, Lucas Muhavire maarufu kama Joti ni mjumbe, lakini mtu mwingine ni Oscar mzee wa Kaliua maarufu inafahamika kama hivyo, ni mjumbe, Priska Kishamba mjumbe, Baton Mwemba maarufu Mwijaku ni mjumbe, Clayton Revocatus Chipondo maarufu kama Baba Levo ni mjumbe. Baba Levo ametamatisha idadi ya watu 19 ambao wapo sehemu ya hamasa hii. Mimi tuangazie, kumekuwa na mijadala mingi miongoni mwa wadau wa soka kwamba uchaguzi huu au uteuzi huu wa watu ambao wamepelekwa katika idara ya hamasa umelenga nini na nini wamekiona, ukizingatia kwamba michuano haifanyiki hapa nchini ambapo tumezoea kuona watu wa namna hii wanateuliwa japo si kwa wingi huu.
Mechi zikawa zinachezwa hapa Tanzania nyumbani, ambapo manake wale watu kuwashawishi watu waende kutazama Taifa Stars.
Tulishakuwa na kamati 2019 wakati tunafuzu kwa mara ya pili AFCON nchini Misri.
Naam.
Tuliunda kamati kama hivi na watu wakafanya hamasa hamasa. Na ile hamasa, ile kamati ilikuwa ni ya kuchangishana. Sasa sijui nao watakuwa ni ya kuchangia, nadhani zaidi ya bilioni sijui kama 4 au 5 hivi zilipatikana kwenye nini?
Naam. Okay.
Kwenye hamasa yenyewe. Sasa this time tumekuja 2019, lakini dauti nyingi sana imekuwa ni watu ambao wameteuliwa na status yao kwenye karia ya mpira.
Okay.
Umeona? Mimi binafsi kama mdau wa michezo natamani kuona majina ya watu ambao wanatumika kushawishi mashabiki kwa asilimia kubwa waende viwanjani na tunao kwenye mpira wetu. Kwa mfano tuchukue afisa habari wa Simba Ahmed Ally, kwenye kamati hajaonekana, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana kuhamasisha mashabiki.
Naam. Na inaonekana.
Ya inaonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba anahamasisha, anafanya kazi kubwa kufanyaje, kuhamasisha mashabiki waende kiwanjani, na ni kweli Simba inajaza. Mchukue mtu kama afisa habari wa Ruvu wa kipindi kile Ruvu Shooting sasa JKT Tanzania.
Okay.
Namna alivyo na ushawishi, status yake, anavyozungumza kitu kwenye jamii ya watu wa mpira tunavyomuelewa na kumsikiliza, na akizungumza kitu watu wanahamasika.
Okay. Naam.
Lakini kwenye kamati mimi sijamuona, pengine labda tutakuwa na sababu nyingine. Ali Shabani Kamwe na Yanga yake tunajua, akizungumza kitu jamii ya mpira na mpokeaji, ana ushawishi, watu akizungumza jambo wanamuelewa. Hawa ni watu ambao tutamani sana tuwaone kwenye nini, kwenye hiyo kamati ya.
Kwenye hamasa yenyewe, kamati ya hamasa.
Tuzungumze mtu kama Tobias Kifaru, afisa habari wa Mtibwa Sugar, japokuwa Mtibwa Sugar ina habari zake, inaifanya vizuri, lakini nyuma yake behind the scene kuna mtu ambaye ana ushawishi, akizungumza kitu watu wanajitokeza, wanasikiliza.
Watu wanasikiliza na wanatekeleza.
Unaona, jamii ya mpira inamuelewa kile anachokifanya, lakini kwenye kamati hajaonekana. Badala yake umekwenda kutafuta watu sawa. Kuna watu wa mpira ambao jamii ikizungumza wanamuelewa, lakini ni tofauti na hawa watu ambao nimewataja kwa haraka haraka, wakizungumza jambo wanaeleweka kwenye jamii.
Okay.
Si umeona? Wanaeleweka kwenye nini? Kwenye jamii. Nilitamani kuwaona wakiwepo kwenye hiyo kamati.
Okay.
Hao waliopo mimi sina shida, lakini kuna watu wameachwa ambao kidogo wangeendelea kuwa kichocheo.
Maana yake unamaanisha kwamba pengine idadi imekuwa ndogo au kuna watu hawakutakiwa kuwepo?
Yeah. No, idadi sio ndogo. Idadi sio ndogo. Kwa mfano kuna majina umeyataja,
Yapo 19.
yapo 19. Yale majina tukiacha labda watu maarufu maarufu, labda tukimchukua Mwijaku, tumchukue Joti, tumchukue Baba Levo, Bongo Zozo, huyu tunajua ni ana tuzo ya TFF ya shabiki bora, umeona?
Bongo Zozo. Shabiki ambaye yeye Taifa Stars ilipo na yeye yupo.
Yeye ni mhamasishaji na kweli na yeye yupo. Yule huyu hatuna shaka naye. Na nani mwingine tena labda ambaye ana ushawishi kidogo, labda Try Again au Engineer S, ambao hawa kidogo kwenye wakijitokea kwenye public wanaweza kazungumza kitu,
Engineer ambao hata zile, naam, ambao hata ile nguvu ya ushawishi kutoka kwenye vilabu unaweza kuvuta.
lakini hata fans walionao ni wengi, lakini kuna hao wengine sawa, hao wanaweza kutumika kama nini, labda ni kuchagiza, labda kutoa maoni, lakini kuna watu wamesahaulika.
Naam.
Sio kwamba hawafai, lakini kuna watu, kuna jamii kidogo imesahaulika ya watu ambao kidogo wanatumika kuhamasisha kwenye nini, kwenye soka.
Okay.
Miongoni mwa watu ambao wana nguvu kubwa kwenye mpira wa nchi hii, huwezi kuwataja watu wanne nimewatajia: ALLY Kamwe, Masau Bwire, ukiwezi kuacha kumtaja Ahmed Ally, ukiwezi kumtaja nimemsahau nanili Hashim Ibwe, au huwezi ukaacha huwezi Zaka za kazi.
Ahmed Ali. Naam. Zaka za kazi nayo.
Hawa watu ni watu ambao wakizungumza jambo kweli na ukiwezekana Pendo Lema na wewe na sasa hivi ni moja kati ya maafisa watu yupo mmoja kwenye idara ya kwenye waandishi huku katoka mmoja, yaani kwenye labda waandishi wa habari za michezo ametoka, nimeona
Au na Pendo Lema nayo. Wanawake yupo mmoja tu Priska Kishamba. Okay, ambaye ni Priska Kishamba.
wapo kama wawili hivi kama sikosei.
Wa kike?
Lakini tukiachana na hayo, umezungumza Pendo Lema.
Okay.
Pendo Lema naye ni alizai ya Christina Mwagala wale walisai kuungana hapa kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wakizungumza kitu jamii na wasikia, umeona?
Alistahili kuungana na kina Christina Mosha. Okay. Naam.
Yaani sio kwamba ile kamati yote ni mbaya, hapana, lakini kuna watu ambao kwenye karia ya mpira wenyewe, kwa sababu tunavyozungumza tuendi kucheza netball, hatuwezi kucheza labda
Ambao labda pengine kile walichokitarget uwepo wao unaweza kaongeza ufanisi wa kufanikisha.
lakini kuna ile target, audience target, yani una target kitu gani?
Naam.
Hao tuwataje hao wawemo, Walistahili kuwepo kwa sababu ya influence yao kwenye nini, kwenye mpira ya nchini.
Lakini pengine hao watu wangekuwemo, watu wangekuwa na maswali ya kujiuliza zaidi, mbona kama vile watu wamekuwa wengi? Kwa sababu ukiangalia
Yani hii ni issue ya kitaifa. Yani hii sijajua hii kamati itakiwa na watu wangapi, lakini kwa jambo la kawaida mimi leo ukisema labda mimi ndo nikawe waziri nikachague kamati, mimi naanza na Karia yenyewe, watu ambao wanaipa nguvu Karia, kwa sababu hata tukirudi kwenye issue labda tungesema tuko kwenye uwanda wa filamu, sawa.
Okay. Naam. Okay.
Mimi ukiniambia nitaje watu wa kamati, sawa, kuna hao wengine ambao wanaweza nikawachukua kama stakeholder wa kwenda kufanyaje, kutia maoni nje ya box, lakini kuna watu ambao tayari wako kwenye Karia yenyewe, kwenye tasnia yenyewe, yani direct istahili wawemo, wawe kama ambassador, simuona, yani wawe kama ambassador wa watu wengine, simuona.
Naam. Okay. Hawatakiwa kukosa. Naam. Okay.
Na bahati mbaya umeongeza na watu wengine ambao hatukuwa tujawataja, kama Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa chama cha soka mkoani Pwani, ya yumo Christina Mwagala,
Naam, yumo Christina yumo. Yumo. Yes. Ndio huyu Christina Mosha amemwandika hivyo.
Christina Mosha,
Si
mimi najua Christina Mwagala, labda atakuwa ni nickname nyingine, lakini najua ni Christina Mwagala.
atakuwa na nickname nyingine. Okay.
Na watu kama kina Pendo Lema umemtaja pale, publicity inamuelewa saizi.
Naam, utakiwa kuungana pamoja. Okay.
Kwa hiyo tusubiri, pengine labda atakuja na kitu gani, kwa sababu hii ni jambo la kitaifa, tena linazungumzia masuala ya soka. Tutamani sana kuona majina yakiwepo kwenye nini, kwenye hizo kamati.
Naam, pengine ukiangalia idadi ya majina yaliyotajwa ni 19, lakini nature ya mashindano yanafanyika huko nchini Ivory Coast.
Yeah.
Then kwa haraka haraka target yao ni nini kuandaa kamati ya namna hii na ukizingatia mashindano hayafanyiki hapa Tanzania?
Kamati nadhani imeeleza, kamati ni kamati ya hamasa. Sasa kwenye hamasa kuna vitu vingi. Unaweza kamati ndio maana kwambia kamati yenyewe itaenda kukaa itakuja na hamasa gani.
Okay.
Nimekutolea mfano kamati iliyopita wakati tunafuzu AFCON kwenda Misri, kamati ilikusanya fedha nadhani zimetoka kidogo zaidi ya bilioni 3 hivi zilikusanywa na wadau, wakawa wanachangishana, wanapigishana simu, umeona, kwa ajili ya kuisaidia timu iende Misri. Sio kwamba taifa lilikosa hela, hapana. Ni kwamba tu wadau na wenyewe waonekane kwamba wawe sehemu ya mchango.
Wawe sehemu ya mchango wa timu ya taifa.
Hata wewe karibu ungekuwa na buku ungepiga simu, jamani mimi nachangia buku, kwa sababu ni issue ya kitaifa.
Okay. I mean 100,000 sio buku.
100,000 sawa.
Naam.
Ni sawa. Mimi nitaka nichangia hata shilingi 100 sawa tu. Nachangia kwa sababu ni jambo la kitaifa.
Ni mchango, ni mchango naam.
Ni mchango.
Unawachia wengine milioni 59 au wana ngapi?
59, simeona.
Okay.
Kwa hiyo hii kamati hatujui yenyewe itakuja na ubunifu gani mwingine, kwamba labda watakuja watuambie sisi tunachangisha labda kila Mtanzania anaenda Ivory Coast aenda amevaa jezi. Kama una jezi, kama una hela ya jezi tutumie tununulie Ivory Coast na jezi.
Twende zetu Ivory Coast. Naam.
Au jamani tuna idadi ya watu kadhaa, labda watu idadi ya watu labda milioni, labda tuna watu tuchukue hata mashabiki 500, tuchukue mashabiki 500 wenye uwezo wa kwenda Ivory Coast kushangilia Taifa Stars.
Maximum milioni 60. Okay. Kuishangilia Taifa Stars.
Tunaomba muwaongezee au mwachangie fedha waende wakasaidie timu ifanyeje, ikapate hamasa, umeona?
Naam.
Au wanaweza kusema sisi tunakuja na malengo mawili, tunachangisha fedha lakini vile vile tunafanyaje? Tunaomba watu ambao wanawishi kwenda Ivory Coast waende. Unajua kuna watu kwenda Ivory Coast waende tu kuangalia mpira, wanaenda na issue nyingine za kibiashara, umeona?
Okay.
Kwa hiyo kama hiyo itakuja na hivyo kwamba tunachangisha fedha kwa ajili ya vijana wetu ambao wako kule wakapata hamasa, itawasaidia. Na hatujui, tusubiri kamati yenyewe kikaa itakuja kutuambia nini. Na bahati nzuri michuano yenyewe tarehe 13 watakuwa wameshatupa mrejesho kitu gani ambacho wamekaa na wamekijadili kwa ajili ya kamati yao ya kusaidia Taifa Stars.
Naam. Na ukiangalia watu walioorodheshwa au majina yaliyotajwa Beni, kwa haraka haraka ukitazama status ya mtu mmoja mmoja unaona kuna chochote kile kwa individual, yani mtu mmoja mmoja, kuna chochote kile ambacho unaweza kaongeza pengine kinachoweza kuisaidia Taifa Stars, achana na masuala mengine kwenye pitch, pengine kufanya vizuri zaidi.
Uzuri kamati yenyewe na watu ambao kwenye nchi hii kidogo wana ushawishi nje, tofauti labda pengine na soka. Ukimzungumza labda nani Lucas Mwevile Joti, tunajua ni mchekeshaji maarufu. Nadhani hata msimu katoka kuchukua tuzo ya mchekeshaji maarufu na watu ambao wana ushawishi, umeona.
Okay. Okay.
Na unazungumza mtu kama nani Baba Levo, tunajua ni msanii lakini vile vile bado ni mtu ambaye ana wafuasi wengi sana. Hata ukitazama kwenye mitandao yake ya kijamii ana ushawishi, umeona. Na sio tu Taifa Stars, amekuwa akitumika na baadhi na makampuni tofauti tofauti kufanyaje, kutangaza biashara.
Okay.
Nazungumza watu kama Mwijaku, Na yeye ni mtu ni sasa hivi ni mtangazaji, lakini bado ana ushawishi, ni comedian, ana ushawishi kwenye nini? Kwenye Instagram zake, mitandao yake ya kijamii, kwa akipeleka jambo naweza likaenda. Lakini unazungumza nani? Priska Kishamba, mwandishi wa habari mwenzetu, naye ana ushawishi kwenye jamii, akizungumza jambo linafanyaje? Linaenda. Unazungumza Jemedari Saidi, ni mchambuzi mkongwe ambaye pengine labda kuna watu wanamfuatilia kwa kiasi kikubwa.
Mchambuzi mwandamizi.
Ya mwandamizi, wanafuatilia mwandamizi, na wengine pengine ni role model wa watu ambao wanaishi kwenye karia ya soka, wanafuatilia kile ambacho anakifanya.
Ndiko tunakuelekea na sisi mwisho wa siku tutakuwa tunataja majina na sisi, okay? Naam.
Neema Msitha tunajua huyu ni katibu wa baraza la nini la michezo la taifa BMT.
Okay, yes.
Kwa hiyo maana yake na yeye kuna namna ambavyo atakwenda kwa upande wa serikali kushauri, kwa sababu yeye michezo yote iko chini yake, anairatibu yeye. Kwa hiyo yeye atakwenda kushauri labda kwenye bana, sisi kwenye riadha tulifanikiwa hapa na nyinyi inabidi mpite hapa na hapa, naye atakwenda kuongeza nini, kuongeza ushauri.
Yes.
Unazungumza kina Try Again, sawa, ni mwenyekiti wa timu, lakini bado nje na hapo wao wamehudhuria semina tofauti tofauti za masuala ya soka. Kwa mfano tunapozungumza Engineer Hersi Said yuko zake Ufaransa sasa hivi, Paris, umeona, na ni mwenyekiti wa vyama vya soka
Yuko Paris, Ufaransa. Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
ya vilabu barani Afrika, umeona. Maana yake ni kwamba hawa ni watu ambao wana idea na mpira, lakini kuna watu ambao wana idea na mpira na sio tu idea, na idea ya vyeti wanavyo, lakini kuna watu ambao hawana idea ya mpira, lakini kutokana na influence walionayo inabidi watumike kama agents, watumike kama ambassador kwenda kufanyaje, kuwapelekea wale wafuatiliaji wao.
Okay. Fans. Okay.
Unajua sio kwamba tu wanawafuatilia ni watu ambao wanapenda kucheka kutokana na comedian ambazo wanazifanya, no. Kuna wale ambao wakimaliza kucheza mpira au wakimaliza kutazama mpira wanafanyaje? Wanakwenda kutazama Joti leo kachapisha kitu gani?
Okay.
Wanakwenda kutazama leo Mwijaku kaja na kitu gani kipya? Wanakwenda kutazama leo Priska Kishamba kaandika kitu gani? Umeona?
Oscar Oscar mzee wa Kaliua.
Oscar Oscar mzee wa Kaliua kaandika kitu gani? Umeona? Hizo ndio tunasema ni influence ya watu ambao wako kwenye kamati. Lakini nimesema mwanzo kuna watu walisahaulika ambao wamesahaulika.
Okay.
Mimi nashauri wawepo kwenye hizo kamati, na pengine ingefaa wawepo maafisa habari wote wa vilabu, kwa sababu tunafahamu kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye vilabu vyao, kuwashawishi watu waje uwanjani.
Wanaoifanya kwa na vilabu vyao. Hebu tustiki hapo. Naam, tustiki hapo Beni. Umeshauri pengine ushauri kabla hujafanyiwa kazi. Hawa watu ambao umewaorodhesha, tumewataja sisi hapa, ambao pengine na wadau wengine kwa natamani kuwaona katika miongoni mwa wanahamasa, watu kama akina Ahmed Ally, Ali Kamwe, kukosekana kwao katika kamati hii ya hamasa, kuna kitu pengine kinapungua tofauti na pengine wangekuwepo?
Kila kipo kitakachopungua, kwa sababu unavyozungumza hivyo kuna watu walitamani sana. Nadhani kuna wakati tunakwenda kucheza mchezo wetu na Uganda, iliundwa kamati ya haraka haraka, walichukuliwa maafisa habari.
Okay.
Alichukua Mediali, alichukuliwa Hashimu Ibwe, alichukuliwa na Ally Kamwe.
Ali Kamwe.
Ya, simeona vizuri. Kwa kutokana na influence ambayo wako nayo na timu zao. Tunafahamu timu ambazo zina mashabiki wengi na wafuatiliaji wengi Tanzania hii ni Simba na Yanga. Kutoka Simba na Yanga wanafuata Azam.
Azam.
Manake kila watachokwenda kuandika kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vilabu kwamba tujitokeze tukaisupport timu ya taifa, watu wengi wanakuwa ni rahisi kukipokea.
Naam.
Hata ule ushawishi leo hii Ahmed Ally akija akimwambia shabiki wa Simba, bana wewe toa shilingi 2000 uchangie vijana kule Misri wako kambi, wakapate walau mmoja akapate dazani ya maji kule.
Okay.
Mtu imekuwa ni rahisi kumuelewa kwa sababu kama ameshindwa kama amekubali, kama amemuelewa wakati ambao timu yake imefungwa na amekuja uwanjani, why shilingi 2000 ashiwahi mtu ashinde kutoa shilingi 2000
Halafu anajua na Naam. Na huko huko timu ya taifa anajua kuna mchezaji wake anayempenda pengine ametokea Simba, ametokea Yanga.
kuna mchezaji wake. Si umeona hiyo kitu. Kwa hiyo hawa watu wamesahaulika. Nadhani mimi ushauri wangu ndio maana nasema hivyo, wangechukuliwa maafisa habari wa timu zote mbili, uone ubunifu mwingine anaongeza.
Au hata nusu ya
Mimi sio nusu, vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu championship hawa wakawa ni ambassador kwenye hili jambo, kwenye hii campaign.
maambasada kwenye masuala ya kamati. Naam. Okay.
Hata isingekuwa labda asinge au tuachane kwenye kamati wasingeingizwa. Itafute ubunifu mwingine, wawe ni watu ambao wanahusika kwenye wawe mabalozi.
Okay.
Umeona huku championship wapo watu ambao wanashawishi, akiwemo mshikaji wangu Moses William, afisa habari wa Pamba, ana ushawishi mkubwa sana.
Okay.
Lakini tukiachana na
Au umemtaja kwa sababu ni mshikaji wako?
Anaelewa tu. Jamii inamuelewa anachokifanya. Jamii inamuelewa. Ukitaja moja kati ya viongozi ambao wana maafisa, timu ambazo zina maafisa habari wenye Wanasikilizwa wakizungumza kitu na ni uache kumtaja Moses William, huwezi kumtaja, huwezi ukaacha kumtaja nani afisa habari wa Mbuni, nani kidogo jina limetoka.
Wenye wanasikilizwa. Huyu bwana mwongeaji sana.
Ya, nani Mbunisi. Jina limetoka kidogo. Ya, hao ni baadhi tu ya wachache ambao wana ushawishi kwenye championship. Kwa hata first league huko wapo ambao watu wakizungumza kitu, wakizungumza jambo wanafanya jamii inaelewa. Kuna mshikaji wangu mwingine tena Geoffrey Kobeto, afisa habari wa biashara, akizungumza jambo jamii na inaanza kumuelewa. Kwa hiyo ikicombine hao watu hivi vilabu vyote wakiwa kama ambassador, yes, jambo linaweza likaenda na tukaitazama watu wengi wakashawishika, wala sio kwenda kama sio kwenda Ivory Coast, basi wakaenda vibanda umiza kule, watu wakajazana kuitazama Taifa Stars na vijana wakifanya wakiwakilisha.
Okay. Naam, umezungumza mambo mengi kweli na ukasema kwamba mshikaji wako unataja maafisa. Yaani washikaji wako maafisa unaniogopesha, utaniacha peke yangu hapa. Naam. Beno, wakati hilo likiendelea, lakini pia kuna taarifa imetoka leo kwamba ratiba ya mchezo wa Taifa Stars wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Egypt au Misri utaweza kuchezwa Januari 7 majira ya saa 1 kamili. Ambao ni kwa ajili ya maandalizi yenyewe ya kuenda sasa kupambana katika michuano ya AFCON huko nchini Ivory Coast. Naam, tumeweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na kamati ya uhamasishaji kunako kikosi cha timu ya Taifa Stars, ambapo tumeweza kuangazia majina ambayo yameteuliwa, lakini pia majina ambayo yamezua gumzo mara baada ya kutokuonekana katika orodha ya watu hao ambao wapo katika idara ya uhamasishaji. Tumezungumza mengi sana, nikiwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana, mimi ni Karebo Mashaka. Sasa nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.